Sasa katika ulivyoandika tofu nikasema kwamba unaweka hivyo vitu, si ndio? Tumeshamaliza pale kwenye tofu. Pameeleweka? Sasa tukishakamua, si umeona tulivyokamua? Unaviweka wapi? Jikoni huku unakoroga. Inapoanza kuchemka tu ndipo unaweka ile juisi ya nini? Ya limao au chumvi ya limao, si ndio? Ukishaweka hakikisha vimekatika. Imetenganisha kati ya maji na nini? Na ile tofu. Unamiminia kwenye kitambaa. Ukishamiminia kwenye kitambaa unachuja tena kama tulivyochuja. Yale maji yanabaki kwenye nini? Kwenye dishi au beseni, si ndio? Sasa yale maji unayaangalia, je, yana rangi gani? Kama yana rangi kama ile ya nani ya maziwa, ujue kwamba ulitia limau ndogo. Imeeleweka? Ukiona yale maji kabla hujachuja kwenye kitambaa, yale maji yako kama mchuzi wa rangi kama hii, au samahani, lakini kama mtu ambaye hanywi maji mengi anakojoa mkojo unakuwa kama njano njano. Ukiona rangi ile ujue kwamba hapa tayari. Imeeleweka? Ukiona rangi nyeupe ujue kwamba nimetia limau nini ndogo, unaongeza. Imeeleweka? Kwa hiyo ukishaipua sasa unaweka na kitambaa kama kilivyo hapa, naelezea mpaka mwisho, si ndio jamani? Unaweka na kitambaa hivi, yale pale iliyochemka unamiminia humu, unachuja tena. Ukishachuja yale maji yanatiririka humu. Yakishatiririka humu, lengo lako unataka iliyokuwepo ndani humu, unafunga kwa nguvu sana, unaweka hapa kwenye kitu kile chini, alafu unagandamiza masaa mangapi? Ukishatoa unafungua sasa, unaona kwamba limekaa kama vile mkando wa ugali, umeshikamana. Shashikamana tayari, unatoa kwenye kitambaa, unaweka kwenye sehemu ambayo unaweza kukata. Unachukua kisu unakata. Unakata vipande vipande. Ukishavikata vile vipande, vile viungo vyako umeshaviandaa, ndipo sasa unaunga kama mboga zingine. Hii ndio inaitwa nyama ya soya au wamezoea kuita tofu. Ni tamu sana. Kwa hiyo tuende kwa vitendo, mtaelewa zaidi. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo hapo tunaondoka sasa, kwa sababu tunaposubirisha kuchemka hii tunafanya pishi lingine kuokoa muda, si ndio jamani? Kwa hiyo unaangalia kwamba je, imekata? Simegawanyika eh? Hatua ya kwanza, hii hatua ya pili. Tuangalie na mengine kama inachemka. Hayo maji ya chini haya, kama mtu ana muwasho mwilini, ana mba, yanamponya, yanaleta uponyaji pia. Hayo maji yanaondoa muwasho, yanaondoa mba mwilini, maji haya. Kwa hiyo kila kitu kina faida. Kwa hiyo hayo maji nisema yanaondoa muwasho mwilini, si ndio? Mba, hata pia kichwani kulainishia nywele ziwe safi. Utakuta wakati mwingine unachana nywele zinatoa kama unga. Kwa hiyo ukitumia haya inakuwa nywele zinakuwa safi.
Kwa siku ngapi au siku moja?
Kama unapenda nani mwili, yani mwili uwe muwasho uondoke, inabidi kama una soya yako nyumbani unapotengeneza tofu au mayai au lazima hayo maji unayaweka. Unaweza kutumia hata kwa siku 6 kulingana na unga wako ulioandaa ndani ya nyumba yako.
Na haya maji yanamudu hizo siku 3 au 4.
Yani leo tunatengeneza, unayatumia. Kesho ndio unatengeneza mayai, unatumia. Kesho unatengeneza tofu, unatumia. Kwa mfano unaweza kutumia haya ukayatumia kwa siku moja. Tumetengeneza tofu leo, kesho lengo unakula tofu au mayai, lakini pia lengo lako mwili uwe nini? Uponyaji, uwe safi. Imeeleweka? Sasa hivi natengeneza mayai ya nini? Ya soya. Hatua ni zile zile, si umeona? Kwa hiyo tunapofanya hivi mayai ya soya, huku naandaa viungo.
Yenyewe hayachelewi. Viungo vyote kama unavyounga tu vya kawaida. Isipokuwa hapo unaongezea binzari isikose, binzari ile ya manjano. Sasa mara nyingi tumezoea kwamba mtu anatia mafuta. Tukishatia mafuta tumezoea kwamba yachemke mafuta, tunaweka vitunguu, si ndio? Pale tunatengeneza sumu. Nimeleka? Tunatengeneza sumu, utakuta wengine wanakuwa wenye hasima au la, kama una mazoea ndani ya nyumba unakaanga kila siku hiyo harufu, hata kama mjamzito unazaa mtoto ana shida ya kifua. Kwa hiyo wengine wanaona kusema mtoto amezaliwa kama dalili ya asima, kumbe makaangizo ndani ya nyumba ilifanya nini? Kwa hiyo ile sumu inamwathiri hata mtoto aliyekuwa tumboni. Kwa hiyo kawaida yake unaweka mafuta, ushaweka mafuta, si ndio? Mengi. Inatosha. Unaweka mafuta, alafu unaweka na viungo kabisa. Kila mboga yako unayounga usikaange nini? Mafuta yanaongeza sumu mwilini. Hasa wale wenye asima ndio kabisa, asima ndani ya nyumba haitaisha. Na vifua vifua hivi kukohoa. Yani havitaisha. Kwa sababu yale mapafu yanashindwa kupumua kwa sababu ile sumu imeenda kwenye mapafu. Kwa hiyo unaenda hospitali kwambia mapafu yana shida, kumbe shida tumetengeneza wapi? Nyumbani kwenye sufuria zetu. Si ndio tumeona mauti yuko wapi? Sufuriani. Tuashie. Chumvi ya kawaida. Tumeshaweka viungo vyote. Tunaweka nini?
Chumvi.
Kwa ajili ya ladha eh. Tunaweka na binzari ya manjano. Binzari inatibu magonjwa mengi sana. Nafikiri mtajifunza zaidi. Mmeshajifunza eh? Na binzari nzuri ile ya mizizi, sio ile ya maua. Simefahamu binzari ya maua? Ile sio nzuri. Ya mizizi kama ya tangawizi tunaifahamu eh? Wengine wanachukua tu maua ya kawaida wanatengeneza binzari. Rangi wanaweka rangi. Sasa unaangalia, je, rangi ya njano ipo kwenye yai lako? Itajitokeza kama yai lile la kawaida? Lakini hapo tafuta kiini eh? Lakini inaonekana kwa mbali kama haipo hivi. Tunaweza tukaongeza. Nyanya tumeweka. Nyanya usiweke nyingi sana, wastani tu. Kwa nini hayo maji yakizidi kwenye yai halitakauka? Hapo sufuria kama ndogo.